Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Kila sifa njema nastahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi Simba Sports Club tunao furaha kubwa hii leo kuja kutembelea kituo hiki cha watoto yatima cha Assalam kilichopo hapa visiwani Zanzibar. Lengo letu kuu ni kuja kutoa sadaka yetu kwa watoto hawa kwa sababu wana uhitaji huo, na mtoto yatima ni mtoto wa kila mtu mwenye uwezo wa kuwalea. Kwa hiyo na sisi Simba Sports Club tunawajibika kuwalea watoto hawa kwa namna moja ama nyingine, na ndio maana hii leo tukasema acha tuje tutoe sadaka yetu. Kuwafanyia wema mayatima ni katika matendo ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa kuwa sisi tunahitaji radhi zake, tunahitaji msaada wake, basi hatuna budi kujikurubisha kwake kwa yale matendo ambayo yanampendeza yeye. Lakini kama haitoshi, tuna jambo kubwa siku ya Jumapili tarehe 20, nayo ni mchezo wetu wa nusu fainali ya kombe la shirikisho. Kwa kufahamu umuhimu, ukubwa na ugumu wa mchezo huo, tukasema tusiende kibubusa, lazima tumshirikishe Mwenyezi Mungu kwenye jambo hili, kwa maana ya kumuomba Mwenyezi Mungu kwenye jambo hili ili atufanyie wepesi tuweze kupata kile ambacho tunakihitaji kutoka kwake, na si kingine ni ushindi, tena ushindi mkubwa dhidi ya mpinzani wetu. Kwa kuwa tunahitaji kitu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, lazima na sisi tufanye yale ambayo anayapenda yeye, yale ambayo anayataka yeye, ili aweze kutubariki kile ambacho tunamuomba. Ndio maana hii leo tuko hapa Assalam kwa ajili ya kutoa sadaka yetu hii, na katika sadaka yetu hii tunapitisha maombi yetu ya kumuomba Mwenyezi Mungu atujalie tarehe 20 tuwe na matokeo mazuri, tupate ushindi mkubwa.
Amin.
Kwa kuwa hili ni jambo la kiibada, basi imani yetu ni kwamba Mwenyezi Mungu ataipokea sadaka hii na atapokea dua zetu, ili tarehe 20 twende tukafanye kile ambacho tumekusudia kufanya. Simba Sports Club kwa kushirikiana na Mo Dewji Foundation ndio ambao tumefanikisha zoezi hili la kuja kutoa sadaka, na Mo Dewji Foundation wamekuwa bega kwa bega kusaidia watu wote wenye uhitaji, wagonjwa, wazee, mayatima, kutoa misaada mbalimbali wenye uhitaji. Mo Dewji Foundation amekuwa akiwasaidia. Na kama haitoshi, mechi iliyopita tulifanya kama hivi, tulikwenda kwenye kituo cha watoto wenye uhitaji maalum, tukatoa sadaka yetu, tukafanya dua yetu, na kila mtu ameona matokeo yake. Mnyama hii leo yuko nusu fainali. Kwa kuwa njia hiyo ni njia ambayo Mwenyezi Mungu inampendeza, hatuna budi kuishi katika njia hiyo ya kuwasaidia wale ambao wenye uhitaji. Sisi lengo letu ni dogo tu na lengo letu ni moja tu, tarehe 20 twende tukamfanye vibaya mpinzani wetu, twende zetu hatua ya nusu fainali, hatua ya fainali. Kwa dua hii ambayo imefanyika hapa kwenye kituo cha Assalam kupitia kwa vijana hawa, ni imani yetu ndani ya siku hii ya Ijumaa dua yao itakuwa makbul na mnyama atakwenda kufanya vibaya, atakwenda kumfanyia ubaya mpinzani wetu, na hatimaye twende hatua ya fainali. Baada ya dua hii, msiache kuendelea kutuombea. Tuna leo, tuna kesho Jumamosi na tuna Jumapili yenyewe. Tunahitaji kufanya maombi makubwa, na sio tu hapa Assalam, kokote ambako kuna wanasimba wafanye maombi makubwa. Tarehe 20 twende tukatimize kile ambacho tumekusudia kukifanya. Kwa kipekee kabisa tuwashukuru wenzetu, washirika wetu, kampuni ya simu za mkononi ya Yas kwa kutuunga mkono kwenye zoezi hili la kuja kutoa msaada kwenye kituo hiki cha Assalam, lakini vile vile kuwa nasi bega kwa bega kuhakikisha kwamba Simba anafanya maandalizi mazuri kuelekea katika mchezo wetu wa Jumapili. Na la mwisho tu ni waahidi ndugu zangu wa Assalam na wanasimba kwa ujumla, kwa aina ya maandalizi ambayo tumeyafanya, tuko salama sana, tuko vizuri sana, tuko kwenye ubora wa hali ya juu mno kwenda kufanya vizuri siku ya Jumapili. Paliko baki ni padogo tu, tukipakamilisha hapo tutakuwa na uhakika wa kufanya vizuri siku ya Jumapili. Kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, ni imani yetu Simba Sports tutashinda Jumapili, na sio tu kushinda, ni kushinda ushindi mkubwa ambao utatuwezesha kwenda hatua inayofuata, nayo ni hatua ya fainali. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana kwa kuipokea sadaka yetu, asanteni kwa kutukaribisha. Tutarejea tena wakati mwingine.
Picha na vijana kidogo. Picha pamoja moja tuondoke.
Rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nafikiri shukrani zinarudi huku kwa mama yetu, mama wa kituo Bi Khadija, ingawa akanirushia mpira mimi. Naitwa Masud Salim Mohamed, na kama alivyonitambulisha Bi Khadija, nimekuwa karibu na watoto kama rafiki yao, baba yao, anko wao. Na kwa niaba ya kituo sasa Assalam, na kwa niaba ya watoto wetu wazuri, tutoe shukrani za pekee. Kuna rafiki yangu alikuwa na msemo wake anasema, shukrani zangu nilizonazo hata angebebeshwa punda asingeziweza. Nafikiri shukrani zetu tulizonazo hata angebebeshwa mnyama labda zingekuwa nzito kidogo, lakini mnyama hashindwi na mzigo, au sio? Kwa hiyo nashukuru kwa dhati kutoka moyoni kwangu. Kwanza kubwa la masemaji yote Ahmed Ali, na tumekuwa tukiona habari zake na leo tunashukuru kuwa naye in the house. Karibu sana. Lakini pia tushukuru Simba Sports Club na Mo Dewji Foundation na Mixx by Yas na washirika wengine wenu wote ambao wamechangia katika hili. Kwa kuwa ni neno la shukrani, sitaki kusema sana, ingawa kitaaluma ni mwanasheria, lakini msemaji Ahmed najua anasema kuliko hata wanasheria. Mashaallah. Ninaombi tu kwamba mimi nimekutana na watoto hawa mwaka 2020 tulikuja kuwafutarisha, na toka 2020 nimesalia, nimeloya, nimekuwa mwanafamilia. Na kuomba brother Ahmed kayahamasishe Simba, hawa watu wana uhitaji mkubwa sana. Hii isiwe ya mwanzo, endeleeni kuja. Na sisi tunaahidi kama kituo, dua zitaanza leo, zimeanza leo na zitaendelea Jumapili and beyond. Tunawatakia mafanikio mema na mpate ushindi mkubwa sana. Na mie sina timu, lakini kwa sera zako huenda nikajoin.
Karibu sana.
Asanteni sana.
Bi Khadija, ziada.
Okay. Pale hivyo siwezi nikapata shoti ningetaka
Semaje?
nikaibia ibia pale nitie shomo.
Unapata. Mzalamo kama ambavyo unamuona Mzalamo naye akiwa amebeba yote haya ni kuhakikisha Simba wanaendelea kurudisha kwa jamii. Mzee wa ubaya ubwela, mlete mzungu, mlete mzungu naye yupo.
Alo mzee wa nguvu moja. Alo baneni hapo waheshimiwa, baneni hapo, baneni, baneni ndani, baneni.
Kwa hakika mwanangu, bwana chukua kile.
Wewe naenda pale unapiga huku na
Asalamu alaykum. Halo.
vipi mwanangu?
Ah, kumbe nimchukue.
Bora iwe picha bwana.
Nimepiga.
Ni picha eh?
Mimi sinafaa vyote, hii sinafaa.
Nani Dula?
Ah, poa wewe.
Samani namechukua kidogo.
Ah.
Bana, hapa ni Fuoni. Kituo cha nini?
Fuoni cha watoto yatima.
Ah, kituo cha watoto yatima.
Kwa Bi Hadija.
Kwa Bi Khadija.
Wewe si nilikuwa nakwambia pale wewe ulikuwa na wengi leo.
Yule bodaboda aelewi yule.
Kamata eh?
Bana, hapa ni Fuoni, hapa ni Fuoni.
Tarab dada.
Hapa ni Fuoni Zanzibar. Leo hii wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wamekuja kutoa msaada kwa kituo hiki cha watoto yatima hapa kwa Bi Khadija, na kama ambavyo unaona tayari wamekwisha leta kile ambacho wamefanikiwa kukipata leo, na hawa ni Simba Sports Club kama ambavyo unatazama viongozi wao wakiwa hapa pia wamekwisha fika hapa kuhakikisha wanahakikisha watoto hawa wanarejesha tabasamu kuelekea mechi ya Simba dhidi ya kikosi cha timu ya Stellenbosch. Wao wameona warejeshe kwa jamii ili dua zao pia ziweze kufika na waweze kupata ushindi au kupata matokeo katika mchezo huo wa siku ya Jumapili katika uwanja wa New Amaan Complex. Kama ambavyo wanaona tayari wamekwisha wasilisha mzigo kama ambavyo unauona huu. Hapa ni Fuoni, hapa ni Fuoni.
Kuzuia. Siingii kwenye frame yako.
Kaa karibu yako kwa kazi.
Okay, kidogo.
Kila la kheri, kila ufisadi, wajalie mechi yao watakaocheza leo washinde.
Shughuli Allah mnatupa inshallah.